Karibu kwenye Market Mastermind. Mimi ni Sentimea na leo nitazungumzia mambo muhimu ya kufanya kabla ya kuanzisha biashara yako. Hii ni video ya kwanza ya aina yake na nitahakikisha utapata maarifa muhimu kwa mafanikio yako. Kipengele cha kwanza, utafiti wa soko. Nikiwa kama mjasiriamali mwenye uzoefu, Sentimea, ninakubaliana kabisa na umuhimu wa kufanya utafiti wa soko. Utafiti huu utakuonyesha kama biashara yako itafaulu au la na jinsi ya kufikia wateja wako kwa ufanisi. Kipengele cha pili, business plan. Mimi, Sentimea, nilijua kuwa biashara yangu ingefanikiwa kwa kuwa na business plan nzuri. Nilijua gharama zangu, wateja wangu na aina ya masoko niliyohitaji ili kufanikisha biashara yangu. Ne. Kipengele cha tatu, uendeshaji wa biashara. Kwa upande mwingine, Sentimea anajua umuhimu wa kuwa na ufanisi katika uendeshaji wa biashara. Hii ni pamoja na kuhakikisha unakuwa na mifumo bora ya kusimamia fedha na rasilimali zako. Tano, kipengele cha nne, kuandaa fedha. Na kwa upande wa fedha, kama Sentimea, nilijua kuwa ningehitaji kuhakikisha kuwa na fedha za kutosha kuanzisha biashara yangu. Ikiwa wewe ni mjasiriamali mpya, hakikisha kuwa na bajeti inayolingana na biashara yako. Sita, outro. Natumai umepata mafunzo muhimu leo. Mimi ni Sentimea na ikiwa unataka kujifunza zaidi kuhusu usimamizi wa biashara na masoko, tafadhali jisajili kwenye channel hii ya Market Mastermind. Asante kwa kutazama na nitakutana nawe kwenye video inayofuata.